Shalom. Shetani ni roho, hana mwili. Je, kwenye moto wa Jehanam roho itaunguaje wakati haina mwili? Mimi ni Daudi wa msitu wa Mbogo.
Mm-hmm.
Sawa.
Sawa. Swali lake ni zuri ndugu yetu Daudi wa msitu wa Mbogo.
Ndiyo. Mm.
Na mimi nianze kumjibu kuwa yes, roho itaungua na moto wa Jehanam kwa sababu moto ule haukutengenezwa kwa ajili ya kuunguza mwili. Hapana. Kwa sababu kama ungetengenezwa kwa ajili ya kuunguza mwili, basi kusingekuwa na mateso ya milele. Kama moto ule wa Jehanam ungekuwa umetengenezwa kwa ajili ya mwili huu uweze kuungua, basi mateso ya milele yasingekuwepo. Na kwa mfano tataka tusome hapa kwenye kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 43 mpaka 44 ili tupate uelewa fulani hapa kwenye hili andiko, alafu tuendelee kuliangalia hapa.
Mm-hmm.
Marko 9:43 mpaka 44.
Sawa. Kazi imeanza. Marko 9.
9 43 mpaka 44.
Sawa. Haya, naisoma hapa vizuri. Marko 9:43 inasema hivi: na mkono wako ndo hivyo, sawa, ndo hiyo inasema, na mkono wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako Jehanam, kwenye moto usiozimika, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki.
Kosesha, yes. Ndio. Maandiko hapa yanatuelezea namna moto wa Jehanamu usivyozimika.
Mm.
Halafu kutakuwa na mateso ya milele, ikiwa na maana kwamba kama moto huu wa Jehanamu ungekuwa umetengenezwa kwa namna ya kuteketeza mwili, ina maana huu mwili wala hata masaa machache usingechukua.
Mm. Mm.
Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu ungekuwa umeshateketea kabisa na kupotea na kuwa majivu kabisa. Lakini kwa sababu huu moto wenyewe unahusika na roho ambayo ilitengenezwa haifi, kwa sababu roho huwa haifi, isipokuwa itapata mateso ya milele kwenye huo moto wa Jehanamu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa, maana ya swali lake, namna angalia muundo wa swali ulivyokuwa.
Mm.
Sasa shetani ataingiaje Jehanamu wakati hana mwili, ni roho?
Mm. Mwili. Mm.
Sasa roho itaunguaje? Yes, moto wa Jehanamu imetengenezewa roho.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu mwili asili yake ni udongo. Mwili, asili ya mwili ni udongo, na ndio maana mtu akifa mwili huo unarudi kwenye asili yake. Ndio maana huwa tunazika kwenye udongo, na ndio maana unasikia ile viongozi au wale wanaozika wanasema kwa udongo ulitoka na kwa udongo utarudi.
Mm.
Hawaiambii roho, no, wanauambia mwili, ambao mwili huu sasa ndio roho ilikaa ndani yake, alafu roho ile imeondoka imehamia kwenye upande wa pili, alafu mwili ndio umekufa. Kwa mtu, tunaposema mtu amekufa, hatumaanishi roho ya mtu imekufa, hapana. Tunaposema mtu amekufa ni mwili ndio unaokufa, roho haifi.
Mm.
Roho inahama, inahamia upande mwingine.
Mm.
Ndio maana sasa unaona tuna mambo sasa ya dini kuwa unaishije hapa duniani ili utakapoenda huko, kwani huko unaenda na mwili?
Mm.
Hapana, mwili unauacha, tunauzika hapa, unarudi kwenye kwenye asili yake ambayo ni udongo.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana sasa watu wanatakiwa kuwa makini sana na huu mwili, kwa sababu mwili wenyewe unaweza ukakukosanisha wewe na Mungu, lakini kumbuka wenyewe utarudi kwenye asili yake ya udongo.
Mm.
Wenyewe hauendi jehanamu wala hauendi mbinguni, asili yake wenyewe unarudi huko kwenye udongo, lakini roho yako sasa ndio maana yake itakavyokuwa hivyo.
Mm.
Sasa hapa naomba kabla sijaendelea tusome maandiko kama matatu hivi, ili tuone sasa hiki ninachokiongea, alafu nitaenda kumpeleka mahali pazuri ili aelewe, tuweze kutofautisha sasa kati ya mwili na roho.
Mhm.
Jehanamu haikuumbiwa mwili, ila ni roho ndio iliumbiwa jehanamu. Kwa sababu ni roho ya mtu, sio mwili wa mtu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo miili hii sisi tunayo huku, roho hiyo Mungu aliyoiumba ndani yetu inakaa ndani ya hii miili, lakini miili hii haikuumbwa ili yenyewe iende jehanamu.
Mm.
No, yenyewe itarudi kwenye asili yake ambayo ni udongo.
Mhm. Sawa.
Waebrania 12 sura ya 4 Ya Waibrania 12 sura ni ya 4. Tukimaliza tutaenda tena kwenye kitabu kingine ili niweze kuona hapo.
Sawa, Waibrania 12:4.
Ya 4.
Biblia inasema hivi, hamjafanya vita hata kumwagika damu, mkishindana na dhambi.
Manake hapo kinachofanya vita ni kati ya roho na mwili.
Ndiyo.
Ndio maana yake.
Okay.
Lakini tuende kwenye kitabu tena cha Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza. Yakobo 4:1. Haya maandiko nataka niyasome kwa pamoja kama seti, alafu tuendelee hapa.
Ndiyo. Yakobo 4:1 inasema, vita vyatoka wapi?
4:1. Yes. Ndiyo.
Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu?
Manake ni viungo vya mwili. Hiyo vita hiyo, je, hiyo vita inatoka wapi?
Ndiyo.
Ndio maana yake. Sasa naomba tumalizie na andiko lingine la Wagalatia, kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari kuanzia wa 16 mpaka 21.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa.
Wagalatia 5:16 mpaka 21.
Sawa. Biblia inasema hivi, basi mstari wa 16.
Ndio. Ndio.
Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hautamani, mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Mwili hutamani. Ndio. Ni vita yani. Ndio.
Mstari wa 18, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
Yes.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Ndio.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Sasa umeona huu ndio mwili ulivyo. Manake kumekuwepo kati ya, yani vita kati ya mwili na roho vikipigana.
Ndiyo.
Mwili ukitaka kufanya mambo ya dunia hii, huku hii roho ikitamani kufanya mapenzi ya Mungu aliye hai. Kwa hapa sasa kuna ugomvi mkubwa sana, sio kidogo, kwa sababu wenyeji wa mwili sio mbinguni wala jehanamu. Wenyeji wa mwili ni mavumbini, wenyewe utarudi huko mavumbini. Lakini ndio maana nikasema sasa mtu lazima awe na uweze kuona unaweza kucontrol vipi mwili wako, kwa sababu hapa imeongelewa hapa mambo ya uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi, ibada za sanamu.
Ndiyo.
Yote haya ni mambo ambayo ni ya mwili. Mwili unakuvuta wewe usiweze kuyafanya mapenzi ya Mungu ili mwili sasa yani wenyewe ni mjanja huu mwili.
Ndiyo.
Una ujanja kwa sababu unajua mbinguni mimi siendi wala jehanamu siendi.
Ndiyo.
Kwa maana yake unakuvuta wewe ili wewe umkosee Mungu. Alafu ukimkosea Mungu sasa ndio chanzo cha roho yako kwanza kuongoza kwenda jehanamu. Ndio maana yake. Sasa tuangalie mateso sasa yanayoongelewa kuwa hayahusianishi mwili bali ni roho, maana binadamu anapokufa ni mwili unaokufa kwa mujibu wa maandiko, ila roho yake ya huyu mtu inahamia upande mwingine. Kama alikuwa ni mcha Mungu, basi ataenda mahali panaitwa paradiso, lakini kama alikuwa ni mtenda dhambi, ataenda mahali panapoitwa Jehanam au kuzimu, akingojea kwa sasa kuzimu, akingojea mateso, ile siku ya mateso na hukumu, na hapo kuzimu akiendelea kupata mateso. Na huyu aliyeingia paradiso, yeye anaendelea kupata raha, lakini huyu alienda kuzimu anaendelea kupata mateso mpaka mwisho wa ile hukumu itakapokuja. Kwa hiyo maana yake ni nini hasa anachokiongea hapa? Kuwa huyu ndugu yetu aliyeuliza hili swali aweze kuelewa kuwa roho ni tofauti, yani mwili hauingii jehanamu kwenda kuungua, na kama ingekuwa ni kwenda kuungua, mwili ungeteketea tu dakika moja tu. Tumewahi kuona ajali za moto, mtu amepata ajali ya moto, mwisho wa siku anasema hatujapata kitu pale, yani ule moto umemteketeza kabisa huyu mtu.
Ndiyo.
Lakini maana yake jehanamu imeumbwa kwa ajili ya roho, kwa Sababu roho haifi. Kwa either iende ikapate mateso ya milele jehanamu, au iende ikapate raha ya milele mbinguni. Kwa hiyo ndio maana hivyo. Sasa tuangalie hapa kitabu cha Luka 16 mstari wa 22 mpaka 24.
Ndio. Sawa. Luka 16
mstari wa 22 mpaka 24.
Sawa. Mstari wa 22 inasema hivi.
Ndio.
Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
Ndio.
24.
Yes.
Akalia akasema, "E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achove ncha ya kidole chake majini, au burudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu."
Umeona sasa? Sasa kumbuka, huyu tajiri alikuwa huku duniani, mwili wake umezikwa. Hakwenda na mwili kule kuzimu, isipokuwa roho yake ndiyo iliyokuwa ikipata shida sana huko.
Ndio. Okay.
Ndio maana unaona anavyosema yeye mwenyewe, kwa sababu ya namna Mungu alivyoiumba sasa hii roho kuwa haifi, inahamia tu upande ule mwingine. Kwa hiyo Biblia inasema tajiri alipokufa mwili wake ulizikwa kaburini, lakini roho ndio imeenda wapi? Imeenda kule kuzimu, ndio inaenda kuteseka kule ile roho.
Motoni.
Mwili wenyewe yani hauna habari, wenyewe umerudi kwenye asili yake ya nini ya udongo, maana au kwenye mavumbi umerudi. Sasa kwa kesi hii ni kwamba shetani atachomeka moto na atakuwa akiungua kila siku, maana yeye ni roho na Jehanam aliumbiwa yeye, hatukuumbiwa sisi wanadamu. Bila yani hivyo yani jehanamu ile imeumbiwa shetani na wale walioasi mbinguni, sio sisi binadamu. Sasa shetani na akaona kuliko niende mwenyewe, ile ametumia ule usemi wa Kiswahili, msiba wa wengi ni harusi, kuliko niende mwenyewe.
Harusi.
Ndio maana sasa huyu shetani kabidi aanze sasa kudanganya wanadamu ili wanadamu wasimfuate Mungu, wamwasi Mungu, ili aingie nao wapi? Jehanamu. Kwa maana yake kwa kesi hii sasa, ya ndugu yetu aliyouliza ni kuwa shetani ataungua jehanamu kwa sababu jehanamu ile haikuumbiwa kwa ajili ya kuchoma mwili, hapana. Iliumbiwa kwa ajili ya mateso ya roho ya mwanadamu, kwa sababu kila mmoja yeye ndio roho. Mimi hapa huu ni mwili tu, lakini huyu anayeongea ndio huyo Isaya mwenyewe, ndio roho yenyewe inayoongelewa. Kwa hiyo ndio maana pale unaona tukisema tunaenda mochwari kuchukua mwili wa fulani. Sasa kwani mwenye mwili kaenda wapi? Si angeuchukua mwili wake mwenyewe?
Ndio.
Yeye hayupo, amehama. Kwa hiyo inabidi tuchukue ule mwili tukauhifadhi, tuurudishe kwenye asili yake. Ndio maana watu huwa hatuziki nini, hatuziki angani, tunazika chini, kwa sababu ndiko ambako ndio asili ya huo mwili mahali ulikotokea. Lakini ulikuwa ukienda kwenye kaburi la huyu tajiri, ukienda kufukua unakuta maiti iko pale, lakini saa hizo yeye roho yake imehama, haiko hapo.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio maana yake. Lakini andiko la mwisho sasa la kuonyesha kuwa roho huwaga haifi, ila inahamia upande mwingine wa ulimwengu, manake into another dimension, ni ili la Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18 na wa 19.
Ndio. Ndio. Sawa. Petro wa kwanza sura ya 3 18 na 19 inasema hivi: kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu.
Mstari wa 18 na 19. Yes. Yes.
Mwili wake akauawa, bali roho yake akahuishwa. 19, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri.
Ndio. Hawa ni watu waliokufa zamani, roho waliokaa kifungoni.
Ndio.
Maana yake ni zile roho, kwa sababu roho imeumbwa haifi. Roho imeumbwa, yani yenyewe madamu mtu ameumbwa, hiyo roho yake haitakaa ife. Either itaenda upande huu mbaya au iende upande mzuri.
Ndio.
Ndio maana watu tunaambiwa kuwa hebu tutende mema, tumche Mungu, tumwabudu Mungu, kwa sababu mwisho huko yajayo.
Hayafurahishi ila yatakushangaza kwa sababu kama ulikuwa na mambo ya ajabu ndo hii sasa.
Mm.
Kwa hiyo unaona Yesu mwenyewe ile watu wasema Yesu alikufa. Kuna watu wasemaga nyinyi mnamwabudu Mungu anayekufa.
Mm.
Sio kweli, Yesu hakufa, hapana.
Mm.
Ni mwili wake ndio uliuawa.
Mm.
Ndio maana Biblia inasema mwili wake uliuawa, lakini roho yake ilienda, kwa sababu ili aende kwa kanuni na sheria, ili aende kwenye ule ulimwengu mwingine, asingeweza kwenda na mwili kule.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilibidi kufanyike namna ya kupaki mwili katika kaburi, alafu aende yeye kama yeye, alafu ile roho kule akishamaliza ile kazi, ile roho irudi kwenye mwili, alafu ndio tunasema sasa amefufuka.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa ndio maana yake. Kwa hiyo kwa mujibu wa majibu haya ya swali lake ni kuwa hiyo roho ya shetani itaungua vibaya mno jehanamu, na itakuwa ikiendelea kuungua kila siku, kwa sababu moto ule haukuumbiwa kuchoma mwili, ila uliumbiwa kuchoma roho.
Mm. Sawa.
Yes.
Kwa hiyo hivi vitu ni spiritual, mambo ya rohoni.
Ndio, ni mambo ya rohoni.
Ah, sawa.
Mm. Yes, ni mambo ya roho.
Maana tulikuwa tunafikiria ni vinakaa katika mfumo wa mwili.
Mm.
Ah, kwa hiyo ni mambo ya rohoni.
Yes.
Umekufa, roho inaenda huko, ni vitu vya rohoni unakutana navyo ulimwengu mwingine.
Mm-hmm. Mm. Ndio, ndio.
Ah, kwa hiyo ya hapa yakipita yamepita,
Ya hapa yakipita yameisha.
mahesabu baadaye rohoni.
Mahesabu ni kule baadaye rohoni huko. Ndio maana Waibrania 9:27 anasema kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu.
Eh. Mm.
9:27 Waibrania.
Mm.
Kwa hiyo hayo ni mambo ya baadaye, hesabu huko baadaye.
Mm. Mm. Yes.
Ulifanya nini sasa ulipokuwa huku?
Mwilini.
Utamsingizia kuwa mimi nilikuwa mwilini, ndio maana ilimbidi Yesu aje naye a experience mateso ambayo tunayakutana nayo, lakini baadaye anasema mimi nimeushinda ulimwengu.
Mm. Sawa. Mm.
Kwaona nyinyi pia mtaushinda.
Mm. Ndio.
Hautakuwa na sababu ya kumwambia mkuu, mwili ulinisumbua sana. Nakwambia mbona mimi nilishinda, how come sio ulishindwa? Umeona, kwa sababu ame experience huo mwili, amekaa katika mwili na ameona kila kitu.
Eh. Mm. Sawa. Haya jamani, haya ni mambo ya rohoni. Kwa hiyo hata wafunza ni mambo ya rohoni.
Yes, isipokuwa tu mfano Yesu alikuwa anautolea ulikuwa kabisa hivi ni physical miaka hiyo kule Yerusalemu.
Mm. Ndio ulitufundisha hiyo
Kwa akawa anawaambia kuwa haya mambo yatakuja kutokea, sasa huku rohoni sasa itakuwaje huko?
Rohoni. Mm.
Manake hili ziwa la moto, I mean Jehanam is not a location.
Mm.
Hapana, is ni dimension, another dimension. Yaani unapoongelea Jehanam leo hii ukisema utafute Jehanam iko wapi, nchi gani, it's not location.
Mm. Ndio.
Kama vile mbinguni isivyokuwa ni location, ni dimension.
Ndio. Mm.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo dimension ni mambo ya rohoni, another dimension, ulimwengu mwingine, sio huu tunaoishi unaoonekana kwa macho haya ya nyama na damu.
Mm. Sawa.
Yeah.
Hapo umetupooza. Maana vile tulivyokuwa tunafikiria Misri ni mbinguni, Yerusalemu ni mbinguni.
Mm. Mm-hmm.
Sasa tumeshaelewa pia kuna vitu vingine hata uvitafute havipo, japokuwa tulikuwa tunafikiria vipo.
Yeah. Mm.
Sasa tumeelewa mambo ya rohoni, ila yapo.
Mm-hmm. Yes. Yapo.
Sawa.